Hii leo ndani ya Swahilipot Hub, tukio la usimamizi wa kesi almaarufu kama Case Management limeonyesha jinsi ushauri na uongozi vinaweza kuwa mchango mkubwa katika maendeleo ya vijana wa Pwani.
Mentees or mentorship is not a one person's job. It is a collective effort.
Jacqueline Kiplagat anayesimamia Swahilipot Hub Foundation alibainisha kwamba mpango huu unafanikisha si tu vijana wanaopatiwa mafunzo bali pia uelimishaji wao, huku akisisitiza kuwa ushauri na uongozi unatoa mwelekeo sahihi wa maisha yenye heshima na yenye thamani.
My name is Jacqueline Chepkoech Kiplagat. I support programs at Swahilipot Hub Foundation. Today we are here to see off the kickoff of the cohort 5 for the case management program. It's been an amazing program because at the helm of Swahilipot, we believe in mentorship with the support of the mentors. So they've been here today to actually understand what the work plan for the remaining quarter is all about. We are grateful. We've had a lot of testimonials around how the program has impacted both mentees and mentors. So essentially that has been the goal for the mentorship here at Swahilipot, and we're really happy to all the partners that have actually come in to support us, and we are really grateful, and we hope that young people will be transformed to even get to live dignified lives.
Tulikutana naye Lina Mulongo, case manager kutoka Kwale Matuga. Kupitia Case Management na Hijab Mentor Program alipata ujasiri na stadi za maisha. Sasa anasaidia vijana wengine kupata ushauri na uongozi kama alivyojipatia yeye. Lina aliwahimiza vijana kujichangia, wasikae majumbani na kutumia mitandao ya kijamii kuelimisha na kuhamasisha wengine pia kujipatia fursa.
Kwa majina naitwa Lina Mulongo, mimi ni case manager upande wa Kwale na nafanya katika sub county ya Matuga sub county. This program has been so so helpful. First, I was jobless, then now I have a job. I have something to put on the table. Kwanza ningependa kuambia vijana wote, let's not lose hope. Nataka kuambia tujitolee, tusiketi manyumbani, tuende pale tujiunge na vijana wenzetu katika hii case management program. Mimi nilikuwa tu kijana ambaye niko pale nyumbani, ndio nimefanya kosi yangu ya social work and community development. Kama singetoka na kujiunga katika case management program, nilipoambiwa ni kazi ya kujitolea, unaenda unaketi pale ukifunzwa, hakika singeweza kupata ile kazi. So ningependa kuwahimiza sote tujitolee.
Mohamed Kharib kutoka HR Task Force na Youth Employer Team aliwahimiza vijana kuchagua kazi wanazopenda na kuwekeza katika maendeleo yao.
My name is Mohamed Gharib. I work with the HR Task Force and Employer Engagement Team, which is a collaboration between GDI and Swahilipot. We place young people at work. And once people are done, once the youth are done with the case management program and they've been transformed, they can now think for themselves, they can now decide what career path they want to approach. Then we talk to employers to see that these young people are absorbed at work, and we follow through to make sure that they are supported at work, and we have a post-placement program which we support them throughout to make sure that they receive good welcoming and they're able to thrive at work.
Mwanzilishi wa Swahilipot Hub Foundation Mahmud Nur aliongeza kuwa vijana wengi wa Pwani wanahitaji zaidi mafunzo ya kawaida, wanahitaji ushauri, uongozi na mwongozo wa kimaisha. Mpango huu unawawezesha kujigundua wenyewe, kufungua fursa za ukuaji na kupata mwongozo wa kweli bila gharama.
So my name is Mahmoud Nur, Chief Mentor at Swahilipot Hub Foundation. I think it's important for young people first in Kwale, Kilifi, Mombasa, and now also in Kitui and Nairobi to join the program, because this program helps them to first discover themselves, because they go through a self-discovery journey. We try to also change their mindset so that they can be positive thinking people. They can be people who are gratitude to the opportunities and where they are, because it's difficult for you to progress yourself when you do not even know yourself, or even when you don't know where you are. So I think it's a good program, and we have mentors all over, and these are mentors that are supporting you at no cost.
Tulipatana naye Esha Mohamed, kiongozi wa timu ya mpango wa usimamizi wa kesi, alisema mradi huu unalenga kufikia vijana 9,900 wakiwekeza kufaidika kupitia ushauri na uongozi wa binafsi. Huu ni mfano dhahiri wa jinsi ushauri na uongozi vinavyoweza kubadilisha maisha ya vijana.
My name is Esha Mohammed. I am the team lead for the Case Management project at Swahilipot Hub Foundation. Case Management is a mentorship project for a 3 years mentorship project, and we are currently in the third year, and I'm just in awe for the things we've been able to achieve. Our target was to reach to 9,900 young people with our mentorship program, and we are reaching that this year. And for me, that is the highlight. And I cannot wait to even now continue to show you the impact we've been able to realize within our mentees, from others starting their own businesses, from others being able to realize who they are, and we also have a few that have gone back to school. Mentees or mentorship is not a one person's job, it is a collective effort. In that, I'd like to ask all of us to at least get one or two people to mentor, and you never know how that would look like for that person. And that is what we do at Swahilipot Hub.
Nikiripotia Swahilipot FM kutoka Swahilipot Hub Foundation, jina langu ni Ilham Irei.
Swahili inatuleta pamoja ndani ya Swahilipot FM 91.7. Marhaba.